Yangu ninaitwa Askofu Daktari Maasa Ole Gabriel, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ninataka nizungumzie juu ya wito wa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, hasa katika shughuli ya tarehe 9 Disemba. Ameitisha juu ya swala la kwenda kuomba kwa sababu ya ardhi ya mkoa wetu wa Arusha hii tarehe 9 Disemba. Kazi hiyo anayoifanya, anafanya kazi kama viongozi wa dini. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda anafanya kazi kama kiongozi wa serikali, lakini kwa wakati huo huo anatumia jukwaa hilo kufanya kazi ya Mungu ambayo ni wito ulioko ndani yake. Mimi ninapenda kumpongeza mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sababu kwanza anavyoendeleza kazi ambazo zilianzishwa na wakuu wa mikoa wengine kuanzia enzi za Mwalimu njoo mpaka katika enzi za marais wengine. Mheshimiwa Makonda anaziendeleza kazi hizo kwa nguvu kubwa, kwa kasi kubwa na kwa hari kubwa. Hiyo tunampongeza. Na kubwa sasa tunachokwenda kufanya ni kutimiza lile andiko ambalo Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi: ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele yangu na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kuomba kwao na nitaiponya nchi yao. Hapo ndipo ambapo sisi tunamuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha amejikita sana kwamba namna ya kuponya mkoa wetu wa Arusha, namna ya kuponya nchi yetu ni sisi sote tukitoka na kuutafuta uso wa Mungu na kujinyenyekeza mbele zake na kuacha njia zetu mbaya, Arusha haitakuwa kama ilivyokuwa. Tarehe 9 Disemba sisi wote tutoke tuungane na mkuu wa mkoa katika kuibariki Arusha yetu, katika kuibariki nchi yetu, ili yale malengo ya mkuu wa mkoa kwamba asiwepo mfanyabiashara anayeingia Arusha kufanya biashara akaondoka akiwa ameumia. Alafu watoto wetu wasiwe wa kufanya mitihani na kufeli, wasiwepo wakulima wanaolima mazao yao alafu mazao yakakosa soko. Mkuu wa mkoa ana maono mazuri sana. Ningelipenda kuhamasisha watu wangu katika mkoa wa Arusha, jambo hili halina udini. Jambo hili si la Wakristo peke yao, sio la Waislamu peke yao, sio la mila na desturi peke yao. Jambo hili ni sisi sote. Ningependa kuhamasisha sisi sote tutoke tuungane na mkuu wa mkoa katika kuibariki Arusha yetu, ili Arusha yetu iwe ile Arusha ambayo tunaitaka. Biblia inasema hivi: watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakanitafuta uso na kuomba, Mungu ataiponya nchi yetu. Na hili tunalokwenda kulifanya kwa kuongozwa na mkuu wa mkoa, tunaenda kujinyenyekeza kwa Mungu, kutafuta uso wa Mungu na kuahidi kuacha njia zetu mbaya. Nchi yetu itaponywa, Arusha haitakuwa kama ilivyokuwa. Asanteni sana.